Habari za wakati huu na karibu katika Habari Clouds. Jina langu ni Sofia Kesi.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Naam, tuanze kwa kuiangazia habari Tanzania kwa kuanza kuiangalia kero ya maji katika maeneo mbalimbali nchini imekuwa ikisababisha baadhi ya wakina mama na watoto kukumbwa na vitendo vya ukatili. Asha Chande ni mkazi wa Mwananyamala jijini Dar es Salaam. Ni mmoja wa wahanga wa matukio hayo, kama ambavyo Pascal Masai ametembelea na kutuandalia taarifa inayosomwa na Mahija Zayumba.
Sura ya Asha binti Chande haina furaha hata kidogo, na hata akijaribu kutabasamu basi itakuwa ni furaha ya kuilazimisha tu ili mradi siku iende. Miaka 3 iliyopita Asha alikuwa ni binti mwenye furaha tele, lakini tukio alilofanyiwa na baadhi ya vijana wa mtaa anaoishi wakati akienda kuchota maji nyakati za asubuhi linamtiririsha machozi kila anapokumbuka.
Walivyotokea wale vijana wakaanza kutukimbiza. Baada ya kutukimbiza, "Nyie tokeni hapo kwenye bomba hilo, bomba letu mnachota maji kwa sababu gani?" Tukaambia si bomba sio lenu. Katika kutukimbiza mmoja akanikamata kwa nyuma huku, akanipiga ngwala, nikaanguka chini. Kaanguka chini akaja akanikanyaga sehemu hii hapa. Alivyonikanyaga akaja akanichoma kwa pembeni kitu chenye ncha kali.
Asha ana kila sababu ya kutiririsha machozi, kwani kila anapoutazama mguu wake wa kushoto ambao kwa sasa una ulemavu, maumivu makali anayapata katika moyo wake. Malengo aliyojiwekea sasa yamegeuka kuwa ndoto za kabwela.
Imeniasiri sasa hivi siwezi kubeba mzigo kwa sababu biashara zangu za kujitisha kichwani. Kubeba mzigo siwezi. Nikijitisha, nikibeba kitu kizito mguu unaniuma. Kwa hiyo nipo tu sasa hivi.
Chande Ramadhani ni baba wa Asha. Anazungumziaje kitendo alichofanyiwa mwanawe na upi wito wake kwa serikali?
Wito wangu kwa serikali, inabidi serikali kwa kweli iangalie sana haya mashirika yake, kwa sababu kitendo cha mwanangu kuvunjika mguu ni kwamba kuna watu ambao wanaishi huko kwa hali maua, wao wakati huo wa upungufu wa maji walitumia fursa hiyo ya kuuza maji.
Tukio hilo linawainua wanaharakati kutoka taasisi ya wanawake katika jitihada za maendeleo Wajiki, ambao wanachukua jukumu la kumsaidia dada huyu.
Niliongea na wajumbe ambao nashirikiana nao, walifanikiwa huyu mama kumpeleka hospitali. Wampeleka hospitali na hatimaye akapata huduma kule Muhimbili.
Kwa mujibu wa mwenyekiti wa taasisi ya wanawake katika jitihada za maendeleo Wajiki, mamlaka ya maji katika jiji la Dar es Salaam DAWASCO wameahidi kumsaidia Asha kwa ajili ya kupata matibabu katika hospitali ya taifa Muhimbili.
Naam, ni moja ya changamoto ambazo huwakumba baadhi ya watu wengi hususan wanapoenda kutafuta maji katika maeneo mbalimbali. Taarifa yake Pascal Masai. Shukran kwa taarifa hiyo. Shirika la kimataifa la Plan International limeeleza kuwa baada ya kuwawezesha vijana zaidi ya 1200 waishio katika mazingira magumu jijini Dar es Salaam, linatarajia kuongeza wigo zaidi wa kuwasaidia vijana hao nchini. Tebashima Edward amewatembelea vijana hao na kuandaa taarifa inayosomwa hapa na Tamim Adam.
Kuanzia jua linapochomoza hadi kuzama, hajui atakula wapi, atavaa nini na nani wa kumsaidia. Hali hiyo inamfanya kushawishika kujiingiza katika matukio ya kihalifu.
Sio vibao. Sio vibao, waende pole pole.
Kuongezeka kwa matukio aina hiyo kunalifanya shirika la kimataifa la Plan International kuanza kuwawezesha vijana waishio katika mazingira magumu kama huyu.
Kwa kweli tuishi mazingira magumu kiasi kwamba tulikuwa paka wezi, vibaka, lakini tukafika kipindi tunashukuru tulipopata taarifa kwamba kuna msaada wa fulani wanataka kutoa kwa vijana walikuwa na maisha magumu, tukaamua kujitokeza.
Baada ya kuwawezesha vijana hao, shirika hilo kwa kushirikiana na wadau linaazimia kuongeza wigo zaidi katika mikoa mingine nchini.
Tuna miradi mingine ambayo tunashirikiana na Jumuiya ya Ulaya ambao tumeanza mwaka jana wa miaka 3, tunategemea tuwafikie vijana 9,100.
Chuo cha ufundi cha Future World Gongo la Mboto Ulongoni A jijini Dar es Salaam ni miongoni mwa wadau wanaoshirikiana na shirika hilo.
Ufundi magari, mambo ya driving, mambo ya marketing and sales. Tumekuwa tukifanya hivi toka mwaka 1997 chuo hiki kilipoanzishwa.
Tayari baadhi ya vijana wanaoishi katika mazingira magumu ambao wamesaidiwa na shirika la Plan International katika wilaya ya Temeke na Ilala jijini Dar es Salaam Wamefanikiwa kufungua vikundi 30 vya kujikopesha na sasa wamefikia thamani ya shilingi milioni 20.
Shukran Tamim Adam na Tibashima Edward kwa taarifa hiyo. Serikali imetakiwa kuwachukulia hatua za kisheria makandarasi wote ambao wamefanya kazi yao hovyo na kusababisha mafuriko katika baadhi ya maeneo nchini. Jerome Risasi kutoka Dodoma ameandaa taarifa inayosomwa hapa na Jacqueline Kombe.
Wakati mji wa Dodoma ukiwa mkavu bila kupata hata tone la mvua kwa zaidi ya wiki mbili, jiji la Dar es Salaam limeendelea kukabiliwa na mafuriko kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha na kusimamisha shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Mbunge wa Ukonga Mwita Waitara, ambaye anahudhuria vikao vya bunge la bajeti, anahofia athari za mvua hizo na kumwomba Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa kuwachukulia hatua wakandarasi ambao wamechangia maji kupoteza mwelekeo.
Maeneo ambayo yameathirika zaidi Dar es Salaam ni pamoja na jimbo la kama nilivyosema, barabara ya kutoka Banana Kitunda Kivule Msongora. Hivi sasa ninapozungumza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mawasiliano yamekatika. Barabara ile ilitengewa milioni 537 mwaka juzi na ilikuwa inaendelea kujengwa, haijaisha, imekatika ninapozungumza sasa hivi hapa.
Pamoja na miundombinu iliyoko sasa, lakini sehemu kubwa ya tahadhari ni wale ambao wako maeneo ya chini yale mabonde, ili waweze kuondoka sasa wakae maeneo salama, alafu baadaye tuweze kutekeleza ushauri wa Mheshimiwa mbunge na wale wengine sasa waweze kuwa salama, ili sasa tuweze kuendelea vizuri. Kwa hiyo ushauri wake tumeuchukua.
Ni taarifa yake Jerome Risasi kutoka huko Dodoma, ambayo hapa studio imewasilisha naye Jacqueline Kombe. Elimu ya uzazi wa mpango imeonyesha kuungwa mkono na wakazi wengi wa kanda ya Ziwa licha ya changamoto mbalimbali zilizopo katika vituo vya afya. Saleh Masudi ameandaa taarifa inayosomwa na Asia Matona.
Siku inaanza kwa mhudumu huyu wa afya katika kijiji kimoja mkoani Simiyu. Hapa anatumia lugha ya Kisukuma kufikisha ujumbe.
Bamayo tozunguka go mpendo ko dokilange kwanza.
Mhudumu huyu anatumia lugha hii kufikisha ujumbe wa kualika wakina mama na wanaume wao kujenga utamaduni wa kufika katika vituo vya afya kwa ajili ya kupata elimu ya uzazi. Hamasa hiyo inawainua wataalam kutoka shirika la Marie Stopes ambao wanaingia katika kijiji hicho kwa ajili ya kutoa elimu ya masuala ya uzazi ambayo inapokelewa vizuri na wanakijiji wa kijiji hicho.
Nilikuwa sijui kwamba watoto nizae mwisho wa ngapi, nikashauriwa watoto wanafaa watano au watatu, nikashukuru sana.
Kumbe inaposumbuka basi naweza muone mtaalamu aweze kukubadilishia au kuendelea kukushauri. Sasa walikuwa wanajikatia tamaa tu, anaacha kuendelea na mpango wa uzazi wa mpango.
Esther Meena ni mratibu wa huduma za uzazi wa mpango kutoka shirika la Marie Stopes. Anazungumzia mwitikio juu ya matumizi ya njia za uzazi wa mpango katika vijiji hivyo.
Mwanamke kuzaa watoto wengi, tufike mahali kwamba hicho kitu kimepitwa na wakati, kwamba mwanamke anatakiwa kuzaa watoto wengi kulipia mahari aliyolipiwa.
Tanzania ni miongoni mwa mataifa yanayounga mkono sera ya uzazi wa mpango kama mojawapo ya njia ya kuliwezesha taifa kupanga matumizi yake ili kuwawezesha wananchi wake kuishi maisha yaliyo bora.
Shukrani Asia Matona kwa taarifa hiyo ambayo inahusu elimu ya uzazi wa mpango iliandaliwa naye Saleh Masud, ambayo inatupeleka moja kwa moja kumwangalia rafiki yetu Mwewe kutaka kufahamu hii leo Mwewe ameelekea wapi na huko aliko kuna nini hasa. Tujiunge naye.
Majumba haya ni ya nani hasa? Mwewe anauliza. Mwewe anataka kujua sababu yamekaa kaa tu, haieleweki kuwa ni ofisi au ni makazi ya watu. Mwewe hataki kuwachonganisha mmiliki wa majengo haya kama yupo na wenyeji wa Dodoma, lakini haiwezekani hata kidogo majengo kutelekezwa namna hii wakati vijana wanaosoma jirani tu na majengo haya wanavyohitaji sana makazi. Halmashauri ya mji wa Dodoma, hebu nendeni haraka mukayaangalie majumba haya. Kama mwenyewe hayupo, basi wapeni vijana wakae, waachane na kuhangaika mitaani kukodi vyumba. Ndiyo, wapeni, kwani kwa hali ya majengo sasa hivi yalivyo hayana faida yoyote.
Hebu yaangalieni, mumeona eh? Yapo tu, halafu yapo karibu na jumba la watunga sheria. Ndugu zangu, uwacha mwewe aonekane mnoko, hili hawezi kuliachia tu hivi hivi. Kama majumba haya hayana mwenyewe, haraka yasafisheni, muyapige rangi, vijana wahamie humo, wasome wakiwa karibu na chuo chao. Mwewe anaomba samahani. Kama mwenyewe yupo, basi kesho nenda kafanya utaratibu kabla vijana hawajafanya mpango mwingine. Mwewe ameonyesha tu, anaruka zake huyo.
Na mhusika basi mwewe amekupa tahadhari na wewe huna budi kuifanyia kazi. Punde tarejea hapa na habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.